46 mstari wa 9 na ule wa 10, anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale. Bwana anataka tukumbuke mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa nikiendelea kuyatafakari maneno ya Mungu, Bwana amenipa ujumbe huu nizungumze na mtu mmoja mahali hapa, ya kwamba yeye ni Mungu, tena ni Mungu, hapana Mungu mwingine ila ni yeye, wala hapana aliye kama yeye, kwa sababu yeye anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado yeye aliyatangaza. Maana nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kuleta maneno haya mbele zako ili uweze kuyatafakari kwa namna hii ambayo Roho Mtakatifu ameniambia. Kusoma katika Danieli 12 mstari wa 4, lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka. Yako maneno ambayo wanadamu wanajaribu kumwekea Mungu kinywani mwake, lakini anasema mimi nitabaki Mungu. Wanadamu wanafikiri ya kwamba Mungu alikuwa hajui mwisho wa dunia hii utakuwaje. Alipoweka sheria zake na maagizo yake, Mungu alijua, Bwana Yesu asifiwe, kwamba sheria hii inayoweka ni sheria ambayo itaendelea kudumu, sio sasa tu, na hata mwisho wa dunia hii sheria itawezekana kuendelea. Wako baadhi ya watu wanajaribu kuziacha sheria za Mungu wakisema maneno mengi, wakisema ilikuwa ni nyakati zile. Huyu ni Mungu ambaye anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Sheria zake zilitangaza mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo yake yalitangaza mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu zake zimetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mungu anatafuta watu walio hodari na shujaa. Ukisoma katika Yoshua 1 mstari wa 7, anasema uwe hodari mtu wa Mungu na uwe shujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Watu wengi wanafikiri ya kwamba ushujaa na uhodari ambao Bwana anauzungumza ni ushujaa wa namna ya duniani. Ushujaa, nataka nikwambie, yule anayesimama ili ayatimize mapenzi ya Mungu aliye juu mbinguni, asiache mguu wake uende kushoto wala mguu wake uende kulia, bali amesimama katika sheria ya Bwana. Huyo ndiyo mtu shujaa na hodari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana anasema uwe hodari na shujaa, ushujaa mwingi. Uhodari na ushujaa mwingi wa kufanyeje? Wa kuangalia kutenda.
Na watu wale wa nyakati zile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akasema haijalishi, mimi ni Mungu naitangaza mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wakati ule tunazungumza ni kama vile mwanadamu ya kwamba mwisho ni giza, unaona mwanzo. Kwa hiyo Mungu anatangaza leo, halafu mwezi ujao anasema sasa kuna tangazo lingine. Mungu alivyotangaza mwanzo ni mpaka mwisho. Sio, unanielewa vizuri? Sheria alizoziweka mwanzo ni mpaka mwisho. Wale wanaosema tusivae nguo ziwapasazo wanawake kuvaa, wanaume wasivae za wanawake na wanawake wasivae za wanaume, Mungu alitangaza ni sheria mwanzo mpaka mwisho. Kama ingekuwa hivyo, tungekuwa na toleo jipya la Biblia ambalo limeleta maagizo mengine ya kumalizia huu mwisho. Lakini yule aliyeshujaa katika kizazi hiki ni yule ambaye hatakwenda huku wala kule. Bwana Yesu asifiwe. Teknolojia na maarifa yataongezeka, na ndio maana anamwambia Danieli ya kwamba wakati wa mwisho wengi wataenda mbio, wataenda huko, wataenda na huko. Maarifa yataongezeka, maarifa yatawachukua wanadamu ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale walioshujaa watasema ndio, maarifa yataongezeka, lakini sisi tutaiangalia sheria ya Bwana Mungu wetu, kwa sababu yeye hutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sheria ya mwanamke asivae nguo zinazomfuata mwanaume, wala mwanaume asiyevaa nguo zinazomfuata mwanamke, ni sheria iliyokuwa inatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya kuvaa vilemba ni sheria ambayo Mungu alitangaza mwisho kabla ya mwanzo. Ndiyo sifa ya Mungu. Tusiumishane. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya Mungu ni kutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mimi nimesoma vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale hawana uwezo wa kutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda baada ya muda unakwambia tumeleta edition, new edition, new version. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Tumefanya research, tumeona kwamba kile tulichokuwa tunakisimamia hakijakaa vizuri, kwa hiyo tumekuja na new version. Bwana Yesu asifiwe. Unaisoma ile unaona ya kwa kweli kama ilivyobadilishwa kwenye version ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na ya tatu. Wale ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usimwambie Mungu ya kwamba sheria yake imepitwa na wakati. Sifa kubwa ya Mungu, na ndio maana atabaki Mungu, hawezi kulinganishwa na mtu mwingine yote. Anatangaza mwisho kabla ya mwanzo, na sheria zake ziko hivyo hivyo. Kama yuko mmoja wetu amesongwa na mafundisho haya ya ulaghai ambazo shetani analeta, kama umesongwa na maarifa na hekima ukafikiri ya kwamba Mungu alikuwa juu ya kwamba maarifa yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa kuongezeka maana yake nini? Hii sayansi na teknolojia ipo katika neno maarifa. Haya ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maarifa yameongezeka kwenye sekta ya afya, watu wanafanya kidney transplant, wanafanya lung transplant, wengine wamefika pabaya kabisa, niwahi kuambia wanataka kutoa mpaka kichwa, yani kichwa kama chako kinaleta ulegelege kidogo, kina makansa wako sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu maabara, wako kwenye research. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maarifa yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu halijaongezeka, limebaki lile lile, na kwa sababu alitangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mimi nilikuwa nasoma Biblia, kuna wakati najiuliza, hivi Mungu alikuwa anamwandikia nani? Mwanadamu anaweza akakengeuka. Nilivyokuwa zamani nilikuwa nasoma ya kwamba mwanamume asifungue utupu wa mwanaume mwingine, nikasema hii Biblia inamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sielewi ushoga kama ni shida, lakini niliona kwamba Mungu alishaona mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 70, miaka 80 hakuna kitu kama hicho kitangaza. Kwanza injili kama hiyo ilikuwa ni kama vile ni injili ya kusadikika. Bwana Yesu asifiwe. Unazungumza habari ya ushoga, kitu gani hicho? Lakini leo tumeona ni kwa sababu Mungu alitangaza mwisho kabla ya mwanzo. Kuna wakati niliwahi kusoma Biblia ya kwamba mwanamume au asiingie Akaingia kwa mnyama. Umewahi kusikia hilo neno? Nilishangaa. Nasema mnyama wanaelewa kitu gani anazungumza? Lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja napigiwa simu na mtu mmoja ananiambia, mchungaji, ndoa yangu iko mashakani, naomba unisaidie. Kwa nini? Nimekuwa nikiteswa na uzinzi wa aina ya ajabu, nimekuwa nikitembea mpaka na mbwa. Si unanielewa wewe? Yaani akimwona mbwa anamtamani na anasema ameshatembea. Nikaangalia simu, naongea na jini la mtu. Hii ndio. Hebu nipe namba ya mke wako. Nikapewa namba, nikampigia mke wake. Nikasema kia nani? Huyu ni Mungu anayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Alafu wanadamu wanasema ya kwamba sheria hizi Mungu aliwaandikia watu wa nyakati ule. Nyakati hizi ni nyakati za sayansi na teknolojia, ni kizazi cha .com. Hujamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwenye sheria ya Mungu mpendwa, kama unataka kwenda mbinguni, uwe shujaa na hodari, ukayafanye yale yote ambayo Bwana Mungu amekuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe shujaa, usiumishwe na maarifa, usiumishwe na tafiti, usiumishwe na ubunifu wa mitindo mbalimbali wakakudanganya kwamba hii ni suruali ya kike. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna suruali ya kike, ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe iangalie sheria ya Bwana, usiende huku wala kule, kushoto wala